Ya viongozi wa mrengo wa Tangatanga kutoka kaunti ya Kisii wamesisitiza kuwa hawataunga mkono mapendekezo ya ripoti ya BBI, wakidai kuwa wananchi hawakuhusishwa katika mafunzo ya mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Hata hivyo, naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi ametoa msimamo wake wa kumuunga mkono naibu wa rais katika kampeni za kurithi kiti cha urais za mwaka wa 2022. Joan Maina anaarifu.
Baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto kutoka kaunti ya Kisii, ikiwemo jaji wa mahakama ya Afrika Mashariki na aliyekuwa mwenyekiti wa utekelezaji wa katiba Charles Nyachae na kinara wa chama cha People's Democratic Party Omingo Magara, wameonekana kuendelea kuipinga ripoti ya BBI.
I agree that the deputy president, I agree with him that, and I appreciate his position, that there is really no value and it is not a priority for Kenyans to spend time, energy, and resources on the BBI project.
Viongozi hao wamedai kuwa mapendekezo ya ripoti ya BBI hayakufuata vigezo vinavyohitajika na wananchi hawakuhusishwa kwa njia ipasayo katika mafunzo ya mapendekezo ya ripoti hiyo.
First of all, the procedure has been completely wrong, because telling us that this BBI has been subjected to 2 years or 3 years of consultation, I don't know how long. But the truth is, what is before us, what you will be being asked to vote on the referendum is not the BBI report. You will be being asked to vote on the Constitution of Kenya Amendment Bill.
Marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 huenda yakawa mazoea na yameendelezwa kwa haraka. Hii ni kulingana na Jaji Charles Nyachae ambaye amesisitiza kuwa karatasi za ripoti ya mapendekezo ya BBI yalikuwa yanatofautiana.
If the bill which was unveiled in Kisii was one version, the one Obama's was a different version, and the latest one that we saw at the time of signatures is a different one.
Hata hivyo, naibu gavana kaunti ya Kisii Joash Maangi ameweka wazi kuwa atamuunga mkono naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022.
We have decided that we will campaign for William Ruto for presidency, and we will make sure that as we do that, our individual differences will not matter.
Haya yamejiri huku saini zaidi ya milioni 4 za BBI zikitarajiwa kukaguliwa na tume ya IEBC. Joan Maina, TV47.